Nchini, hospitali kadhaa zimekuwa zikijitahidi kuweka mikakati ili kuwashughulikia wagonjwa walio na vilevile wasio na virusi vya korona. Ripota Beldeen Waliaula alizungumza na daktari wa kitengo cha dharura katika hospitali ya Aga Khan ambaye anatupa maelezo ya jinsi wanaowashughulikia wagonjwa wanaokuja na magonjwa tofauti na korona katika kipindi hiki.
Benjamin Wachira ni daktari katika hospitali ya Aga Khan hapa jijini Nairobi, na anatuelezea taratibu ambazo zipo iwapo mgonjwa anayejishuku yuko na virusi vya korona anawasili hospitalini.
We have a COVID desk that is set up that quickly asks a couple of questions. So first of all, of course, what brings you to the hospital? How are you feeling? What symptoms do you have? If you traveled or history of travel or history of contact with someone who traveled, we also check your temperature.
Iwapo mgonjwa atapatikana na dalili za homa ya korona, atatengwa katika chumba maalum akisubiri majibu baada ya kufanyiwa vipimo, huku akisisitiza ni sharti muuguzi kuchukua tahadhari za kujikinga yeye mwenyewe anapokuwa katika mazingira hayo.
So every patient coming in, especially the ones we suspected COVID, are receiving a face mask. A face mask that they're supposed to put on while they're within the unit and within the hospital. And as we move them from unit to unit, they must keep their face masks on.
Hata hivyo, ni vyema kufahamu kuwa hata kabla na wakati huu wa korona, magonjwa mengine yapo na yamekuwepo, na kwamba wagonjwa wataendelea kutafuta huduma za matibabu.
Whether it's COVID related or even just how sick you are, maybe you may be suspected COVID but have another problem. So we assess you and then institute our clinical pathway for the management of these patients.
Masi Idhara, muuguzi katika chumba cha wauguzi waliotengwa katika hospitali ya Aga Khan, anatufanulia jinsi anawashughulikia wagonjwa waliotengwa pamoja na matibabu yao.
We have what we call a runner person. So the runner person, when the time reaches for the medication, she comes to the normal medication, she dishes out the medication, they check two people, the usual thing we do, and then we take to them. Then once they clarify that everything that have been brought is what they require, they put on the protective gear, they go inside, they give them medications.
Wauguzi hawa pia wametafuta mbinu ya kuzungumza na wagonjwa waliotengwa ili kuhakikisha hawapati msongo wa mawazo ama hawahisi upweke katika vyumba vyao.
Every room has a telephone. And then where the nurses have got their room, it has a telephone. So if the patient feels down, we allow them to talk to us. They ring and you talk to them. Some of them talk to you about their fears. You talk, you keep on updating them about their care.
Wahudumu hawa wa afya wanasisitiza kuwa kupunguza maambukizi ya virusi vya korona ni sharti Wakenya watilie maanani maelekezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ya kuosha mikono na kusalia majumbani. Beldeen Waliaula, KTN News.